Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, 1,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
8, 2,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Kipindi hiki cha uchaguzi tunao wengi watakuja wakiomba ridhaa, lakini nataka niwaambie, urais ni uongozi wa nchi, sio jambo la mchezo. Kuongoza nchi sio jambo la mchezo la kukurupuka tu. Ni lazima Watanzania tujiulize tunataka nini, lakini pia ni nani anafaa kuwa kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anayetafutwa sasa, ambaye mimi namleta kwenu, ni kiongozi mwenye uwezo wa kuongoza watu zaidi ya milioni 60. Tanzania ni nchi kubwa sana. Tanzania kwa ukubwa wake, unachukua Kenya unaiweka ndani, unachukua Uganda unaiweka ndani, unachukua Rwanda unaiweka ndani, unachukua Burundi unaweka ndani, bado unabaki na ardhi iliyokaliwa na Watanzania. Maanake sasa unachukua rais anaweza kuongoza wote kwenye nchi zote hizo wakiwa humu ndani. Lakini rais ambaye anakuja kumwombea kura ni kiongozi ambaye anaweza kuunda serikali na kuisimamia. Unaweza kuwa rais lakini ukaunda serikali ukashindwa kuisimamia. Tunataka rais ambaye anaweza kuunda serikali na kuweza kuisimamia. Leo tuko hapa nakuja kumwombea kura Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tunahitaji kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anayetakiwa ni kiongozi ambaye anaweza kuziunganisha na kuzihifadhi, lakini kwa kuzitunza tunu ya taifa hili, ikiwemo tunu ya amani na amani na utulivu ulioshamiri kwenye nchi. Naizungumzia tunu hii kwa sababu tayari tumeweza kuona viongozi wengine wanakuja hapa kazi yao kukashifu, wengine kumatusi, wengine wanachosema ni dharau tupu. Hiyo ni dalili ya kutupeleka mahali ambapo hakuna amani. Ndugu wa Tanzania, kiongozi ambaye anakuja kumwombea kura hapa ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kukusanya rasilimali za nchi hii na kuziweka pamoja na kuzipeleka kwa Watanzania wenyewe ziwanufaishe. Usipate kiongozi anazungumzia rasilimali tayari ashaanza kutuambia rasilimali hii nitamleta fulani aje atunze. Yaani wewe mwenyewe unajiona hufai kutunza rasilimali hiyo mpaka ulete mtu kutoka nje. Ndugu wa Tanzania, tunatafuta kiongozi ambaye anaweza kumudu kuongoza nchi hii na kuwatumikia wanyonge. Watanzania wanyonge kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa haki zao kwa sababu ya kuruhusu mianya ya rushwa na ufisadi. Leo tunataka kiongozi ambaye anaweza kupambana na rushwa na ufisadi katika nchi hii. CCM oye! Na ndio kwa sababu nimesema nimekuja kuwaomba kura wote, wana CCM, wana Chadema, wana CUF, ACT, kwa sababu tunatafuta kiongozi wa nchi anayeweza kuleta maendeleo, na maendeleo hayana chama. Lazima tutafute kiongozi mwenye uwezo wa kuratibu maendeleo haya, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wa Tanzania, Tunataka kupata kiongozi ambaye anaweza akarudi huku chini na kuona kuna shida gani na kuratibu rasilimali zile na kwenda kutatua changamoto za hizo shida ambazo zinajitokeza kwenye maeneo haya.
Sambamba, tuwe sambamba, tuwe na yeye sambamba, Magufuli sambamba. Magufuli wetu twajivunia, rais wetu wa Tanzania.
Barabara za mijini tunaendelea na zoezi. Tumekamilisha barabara za mikoa, sasa tunajenga za wilaya. Mheshimiwa umesema hapa una barabara kutoka hapa kwenda Kahama isafirishe nini ngano. Barabara sasa ndio tunajenga za wilaya, barabara zinaunganisha wilaya na wilaya, na tunaenda kwa utaratibu, tutafika hapa. Lakini tukiwa bungeni na Mheshimiwa Mnyeti ataangalia pia tumemaliza ipi na ipi tunaianza. Kwa hiyo barabara yenu mnayoitaka pia inaweza kuingia kwenye mpango ili tuijenge na ifanye watu mweze kupita kufanya biashara zenu. Malengo ya serikali hii ni kuimarisha njia zote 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 za usafirishaji ili Mtanzania awe anatembea tu kwa utalii au kwenda kwa matatizo kwa ndugu, hata unafanya biashara, tatumia njia yoyote ile kusafiri. Na nyie wana Mwanza mnanufaika sana njia zote. Uwanja wa ndege mkubwa, tumenunua ndege zinakuja. Ukitaka kutumia ndege nenda. Tunakarabati reli ipitike, lakini tunajenga kwa kiwango cha kimataifa. Imeshatoka Dar es Salaam, sasa wako Makutopora, tunakuja mpaka Tabora, tunavuka kuja Mwanza na tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mpanda vile vile. Ukiamua kusafiri kwa treni, kituo cha treni kiko hapa. Safiri tu, safirisha mizigo tu. Lakini tunaimarisha usafiri wa maziwa. Hiyo kazi yote ni rahisi. Mmeona mimeli tunaifufua mingi tu, na sasa tunaingia kule visiwani, tunajenga boti za kusafirisha watu kwenye visiwa vyote. Jana nimewambia Ukerewe mpaka hawakuamini. Nani huyo? Daktari John Pombe Magufuli. Hii serikali tumedhamiria kuwatumikia. Barabara za lami ndio hizo, kila mkoa unapokwenda unaingia kwa lami. Alafu wako wengine wakuja kudharau, kuja kununua ndege, kutengeneza meli, wanasema mnashughulikia meli bila maendeleo ya watu. Sasa utapataje maendeleo ya watu kama hujajenga vitu? Huyu mtu atapataje maendeleo kwa kufanya biashara kama hujamjengea njia za kupita na biashara yake kwenye malori? Haiwezekani. Ni kutoelewa tu. Ukisema ndege imenunua zimsaidii, watu wanakushangaa.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa ne
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
ne
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
tu ki ka ka ta
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
zo na
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
li
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.